17.
Amina, amina.
Imeandikwa, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amen. Eh. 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 Amina.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Eh. Amina. Eh. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anayemwamini Yesu Kristo hahukumiwi. Sikiliza mpendwa, tengeneza maisha yako, fikiria jioni ya leo utakuwa wapi.
Amen. Amen.
Kama Mungu atatangaza nafsi yako iondolewe, kama Mungu ataamua leo usiku wa leo usilione jua la kesho, kama Mungu ataamua usiku wa leo kesho usione, jifikirie utakuwa wapi mpendwa.
Amen. Amen.
Sikiliza, tumekuja mbele zako kukutangazia habari za uzima, na kama unajua una akili na unajiamini, waweza kusema siku utakayokufa.
Ndio.
Hakuna hata mmoja anayejua siku atakayokufa, kwa sababu haujui siku utakayokufa.
Ni kweli. Amen.
Yesu anapiga kelele siku zote kwa ajili yako, ili uachane na uovu, umkubali yeye na kuokoka.
Amen.
Acha makorokoro, acha kuifuatisha dunia, acha kutembea na dunia kama inavyoenda. Tuisome Warumi 12, Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Amen.
Warumi 12, wapendwa, soma haraka haraka tumalize na hiyo.
Warumi 12 mstari wake wa kwanza na wa pili.
Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina, amina.
Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Amina.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Ndugu zangu, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana.
Amen. Naam. Ndio.
Ina maana Mungu alikuumbia mwili wako mama, Mungu alikuumbia mwili wako baba, Mungu alikuumbia mwili umtumikie yeye, Mungu alikuumbia mwili uruke sifa na kumsifu kanisani, Mungu alikuumbia mwili utangaze sifa zake, lakini umeutumia kwenye kilabu, umetumia kuweka mikorogo, umeweka mapambo ya wanawake, mapambo yenye kutia unajisi, umejipodoa, umejibadilisha maumbile.
Amen. Amen. Naam. Ni hekalu lake. Ndio. Naam. Naam. Hatari sana. Naam. Makosa makubwa.
Wewe unamfundisha Mungu uumbaji.
Naam.
Ndugu zangu, nataka nikwambie ukweli, hautaiepuka ile siku ya ghadhabu, inakuja kama moto.
Naam. Kabisa. Ndio.
Jifikirie utakuwa wapi.
Amen.
Ndugu zangu, tunapokuhubiri neno la kweli, sio kwamba tunachekesha, tunaamini nafsi yako, siku utakayokufa upate uzima wa milele.
Ndio. Naam.
Mwili wako huo usiupambe kwa mapambo ambayo hayampendezi Mungu.
Kabisa. Naam.
Mtukuze Mungu na kumpa dhabihu takatifu.
Amen.
Usiweke Mungu asichokiweka.
Amen.
Ndugu zangu, Yesu anakuita, tangaza maisha yako mbele zake.
Amen.
Soma mstari wa pili huo.
Amen.
Haleluya. Nisome mstari wa pili.
Warumi sura ya 12 nitasoma mstari wa pili.
Yes, yes.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Amina, amina.
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen. Amina. Amina, amina.
Amen.
Sikiliza ndugu, nikwambie mpendwa wa Kafunjo, maeneo ya Kafunjo, linasema kwamba wala usifuatishe namna ya dunia hii, usifuatishe mapenzi ya dunia.
Naam. Kabisa.
Ina maana dunia ni tamu, dunia inakushawishi, dunia inakuhubiri, dunia inakudanganya.
Amen. Amina. Amen.
Mpendwa, nataka nikwambie kila kilichotokea duniani au tamaa za dunia zinachipuka kwa yule mwovu, bali mapenzi ya Mungu yanadumu milele.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Neno la Mungu linasema usifuatishe namna ya dunia hii,
Amina. Usifuatishe namna ya dunia hii.
usifuatishe namna ya dunia, bali Yesu Kristo kama Bwana na mkombozi wa maisha yako.
Amina. Amen. Amen.
Usione ya dunia ni matamu. Yawezekana unaishi katika anasa za dunia, yawezekana unaishi katika vitu vya dunia.
Amen. Ah. Eh.
Unaona ya dunia ni matamu, unaona uzinzi ni mtamu, umezidisha ndoa, una ndoa zaidi, unaishi katika maisha ya anasa, umekuwa kahaba, haumpendi Mungu aliyekuumba.
Eh. Mtumishi, kuna jambo moja, kuna jambo moja mtumishi, katika dunia hii nikwambie, nikucheke.
Ishi katika maisha ya ukweli. Haleluya.